Katika shule ya msingi ya Petanguo, wadi ya Ganze, kaunti ya Kilifi, watoto hawa ni wenye furaha kwani wana kila sababu ya kuwa shuleni baada ya mwakilishi wadi eneo hilo kutoa mpango wa uji kwa watoto wa chekechea. Kulingana na mwalimu mkuu Rogers Mwachinga, wanafunzi mara kwa mara wamekuwa wakilazimika kulala darasani sababu ya kukosa lishe.
Watoto wengi wa ECD wako 5, PP1, 5 years, PP2, 6 years. Kama walivyoongea walimu, by saa 4 vitoto vinalala. Utafikiri ni wagonjwa, lakini the moment umpatia kitu kidogo anaamka, na kumbe ni njaa tu, sio ugonjwa. Lakini tangu huu mradi uanzishwe na sisi tubahatike, ime retain watoto hapa Petanguo ECD in particular.
Mwachinga aliongezea kuwa idadi ya watoto wa chekechea imeongezeka tangu mpango wa uji kuletwa shuleni.
Na mbali na kuretain hawa watoto, ile transit pia imepotea, wanakuja vizuri, idadi nayo pia inaongezeka. Imagine we were almost 174, we were less than 80 before, lakini with the introduction of the porridge wako 174, ambao si rahisi kupata ECD na big number namna hiyo.
Kwa upande wake, mwalimu Naomi Muye alitaja kuwa watoto wa chekechea ni zaidi ya 2000 katika shule 50 za chekechea eneo hilo, huku akiongezea kuwa shule kadhaa zimepata ongezeko la watoto.
Ganze Ward kwa upande wa ECD tuko na watoto 2287, na mradi huu umeweza kugusia watoto 1650. Kwa hivyo tunaona ni mradi ambao umesaidia sana, na tunaweza kumshukuru sana MCA wetu Karisa Ngirani kwa kuleta huu mradi. Umekuwa wa msaada sana kwa watoto wetu, hata sisi walimu pia umetusaidia katika njia nyingi,
Muye alisisitiza kuwa wadi ya Ganze ina maeneo 18 ambayo hupata unga wa uji baada ya wiki 2, jambo ambalo limefanya watoto kuhudhuria masomo kwa wingi.
kwa sababu umesaidia ku increase the enrollment ya watoto mashuleni. Watoto wanakuja sahihi. Hata jana tuliweza kuadmit watoto watatu, na at first I had a population of 44, sahihi nimeweza kufika enrollment ya 65. Kwa hivyo ninajua ni ile hali kule nyumbani ilivyo, ile hali ngumu imeweza kufanya hawa watoto waweze kufika shuleni. Pia mradi huu umecurb absenteeism. Watoto, kulikuwa kuna watoto ambao mtu anaweza kuja leo na in a week anakuja mara moja na akakosa kuja hivyo. Kwa hivyo lakini akijua kuna kikombe cha uji, unaona wanakuja throughout. Kwa hivyo learning imekuwa smooth na tunaendelea vizuri.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.